Habari ndugu mtazamaji wa chaneli yangu ya Mtunzi wa Kujitegemea. Karibu kwa mara nyingine tena, ikiwa leo ni final ya mwendelezo wa uchambuzi wa kitabu chetu cha How to Stop Worrying and Start Living kilichoandikwa na Dale Carnegie. So leo nataka nitoe message in general ambayo ipo katika kitabu chetu. Kama tulivyoona kitabu, jina la kitabu linasema How to Stop Worrying and Start Living, kwamba jinsi ya kuacha hofu, mashaka na nini na kuanza kuishi sasa maisha ambayo hayana mashaka. So hiyo ndio theme kubwa ya kitabu chetu ambayo inasema How to Stop Worrying, kwamba utaachaje hofu. Yaani kuacha hofu ni kitu ambacho ni process, sawa. Kuacha hofu ni process, kwa inahitaji mambo ya kitaalamu zaidi kuweza kuachana na masuala ya hofu, kwa sababu hofu ni kitu ambacho huwa kinarudisha nyuma sana watu katika masuala mbalimbali ya kijamii na masuala mbalimbali ya kibiashara na jambo lote ambalo mtu anafanya. Worrying inasababisha kuto kufika mbali katika jambo lolote lile ambalo unakuwa unalifanya. Kwa hiyo kitu kikubwa ambacho katika kitabu chetu tumeona jinsi gani mwandishi alivyoelezea kwamba worrying sio kitu kizuri, na worrying mtu anatakiwa aiache kwa sababu itakuwa haimfikishi mbali katika vitu ambavyo anavifanya. Kwa kitu cha kwanza ni kuwa na positive mindset, kwamba uwe na mtazamo chanya wa vitu ambavyo unataka kuvifanya au vitu ambavyo unatarajia kuvifanya. Usiwe na mtazamo hasi ambao utasababisha wewe kurudi nyuma na kukosa nguvu ya kufanya vitu ambavyo unatarajia kuvifanya. Kwa kitu cha kwanza uwe na mtazamo chanya wa vitu ambavyo unataka kuvifanya ili uweze kupata mafanikio zaidi. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, unatakiwa kwanza uamini katika malengo yako, sawa, goals zako, yani uamini zile goals zako kwamba zinaenda kutimia, lakini pia uamini katika mipango yako, plans zile ambazo unazo na au zile ndoto zako ambazo unazo, dreams zote ambazo unazo, uziamini kwamba zinaweza kutimia, kwa sababu wewe mwenyewe kama huamini vitu ambavyo unataka kuvifanya unakuwa na self doubt. Sasa itakuwaje mtu mwingine aweze kuamini au itakuwaje uweze kuvifanikisha? Kwa hiyo ni lazima kwanza wewe mwenyewe uviamini vile vitu ambavyo unataka kuvifanya ili uweze kupata urahisi wa kuweza kuvitimiza. Kwa hivyo hilo ndio jambo la msingi. Kwa hiyo jina la kitabu linaendana kabisa na yaliyomo ndani katika kitabu chetu kwamba stop worry, acha kuwa na worry katika vitu ambavyo unavifanya. Na hapa pia worrying haijaachana sana na fear, sababu fear tu kama nilivyosema katika episode zilizopita kwamba fear maana yake ni uoga. Uoga maana yake ni kile kitendo cha kuamini vitu ambavyo sio vya kweli, yani vitu ambavyo havina uhakika kwamba vitakuwepo na nini, wewe unaanza kuviogopa. Hiyo ni fear. Kwa hiyo fear inaenda sambamba na worry. Ndio maana katika kuelezea fear huwezi ukachana na kuzungumzia worry. So au self doubt. Hivyo ndio vitu ambavyo vya msingi. Kwa self doubt, fear, worry, vyote vitu ambavyo vinasababisha wewe kuto kufanya vizuri katika mambo yote ambayo unayafanya. Kwa hiyo epukana na vitu hivyo ili uweze kufanikisha katika jambo ambalo unalifanya. Kwa hiyo hii leo ni mwisho wa episode hii na mwisho wa kitabu hiki, itakuwa ni mwanzo mwingine wa kitabu kingine. Asante na tuwe na mwendelezo zaidi katika vitabu vingine ambavyo vitafuata ili tuweze kuona. Nadhani kingine ambacho kitafuata ni kile cha how to stop worrying, how to win friends and influence people, ambacho kimeandikwa na Dale Carnegie. Ndio kitu ambacho kitabu kingine ambacho kitafuata katika ndio kingine ambacho kitafuata baada ya hiki hapa. Kwa hiyo nikutakie mwendelezo mwema wa usikilizaji wa uchambuzi wa kitabu hiki. Tukutane katika session nyingine. Asante na karibu.